Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ya sasa hivi katika wilaya ya Kigamboni ni megawatts 25. Mnaoupata ni megawatts 20. Kwa hiyo tumeamua tuweke kituo ambacho kitaweka megawatts 48 ili maendeleo ya viwanda na maendeleo ya wilaya hii ya Kigamboni ambayo yanaenda kwa kasi yaweze kwenda kwa kasi na umeme na upatikanaji wa umeme. Lakini nafahamu kuna ujenzi wa barabara hiyo ya Tungi Kibada kilomita 3.8 kwa gharama ya bilioni 7.6. Hata hivyo natambua ujenzi wa kipande cha barabara kutoka daraja la Nyerere hadi Tungi bado unasuasua. Waziri Jenista uko hapa, mkurugenzi wa NSSF yuko hapa, nina uhakika yupo mkurugenzi ndugu Elio uko hapa. Sasa nisikilizeni, ninafahamu kipande kile cha barabara, kaeni tu, kina urefu wa kilomita 2. Mkandarasi kwa yule aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF Profesa Kanyaranyara nafikiri kitu hicho, walisaini mkataba ule kumaliza hizo kipande cha kilomita 2 ambayo itakuwa na njia tatu kwa bilioni 21. Ukigawa bilioni 21 ukachukua kilomita 2 ukazidisha mara tatu, kwa sababu ni njia tatu, maana yake ni kilomita 6. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inakuwa bilioni 3.6. Kwa bei hiyo hakuna barabara Tanzania ambayo imeshawahi kujengwa kwa gharama hiyo kubwa. Kilomita moja ijengwe kwa bilioni 3.6. Lakini kandarasi akakaa tena pembeni, nasikia anadai bilioni 36. Sifahamu huo mkataba umewekwaje. Maana yake kila kilomita moja ya barabara inayojengwa hapo itajengwa kwa bilioni 6. Hakuna barabara yoyote duniani ambayo inajengwa kilomita moja kwa bilioni 6. Hata China haipo kwa kandarasi anakotoka. Sasa waziri upo, mkurugenzi yupo, nataka ndani ya siku 7 mulimalize hilo tatizo na kandarasi, na kwamba serikali haiko tayari kulipa hata hizo bilioni 36. Baada ya hapo kandarasi asipoamua kufanya kazi kwa mkataba wa mwanzo ambao napo aliwalalia, vyombo vya rushwa na TAKUKURU vianze kushughulika na wote, kuanzia kandarasi mpaka walio saini huo mkataba, ili tuone hiyo barabara ya kujengwa kilomita 1 bilioni 6 iko wapi duniani. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu gharama ya barabara kwa kilomita 1, na huu ni wizi. Lakini mkiona na resist contractor, fukuzeni, tangazeni hiyo tenda kupitia TANROADS, wajenge ile barabara, wasitucheleweshe, halafu yule tutakutana naye mahakamani. Hatuwezi tukavumilia wizi wa namna hii. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba muendelee kuniombea Haya ndiyo majipu yaliyokomaa, ndiyo majipu yanayonuka. Rushwa ni harufu mbaya. Wananchi wanahangaika kwenda kule, fedha zimewekwa mkataba wa ajabu tu. Walitakiwa wamalize kimya kimya ili tusiyajue hata haya mabaya yaliyofanyika. Waziri, kalisimamieni hili. Lakini nafahamu pia wilaya ya Kigamboni miongoni mwa wilaya ambazo hazikupata faida sana kwenye mradi mkubwa wa DMDP katika jiji la Dar es Salaam. Barabara katika jiji la Dar es Salaam, katika miradi ya barabara inayotekelezwa tumetumia bilioni 600. Na ndiyo maana ukienda katika wilaya zingine Kinondoni na wapi, mpaka vijibarabara vya mitaani vinajengwa, mpaka vya kata vinajengwa kwa lami. Huku hata zile barabara ambazo zilistahili kujengwa hazikujengwa. Nasema uongo ndugu zangu? Hata barabara zilistahili kujengwa hazikujengwa. Ilikuwa ni rahisi tu hata kwa barabara ya mzunguko ya jumla ya kilomita 78 ingeweza kujengwa katika mpango huu, ambayo inatoka Mji Mwema hadi Kimbiji. Na hii barabara iko kwenye ahadi ya ilani ya uchaguzi. Tuliiweka kwenye ilani ya uchaguzi tukitegemea zile bilioni 600 kwa viongozi waliokuwepo wangeweza kuzipanga zile. Jukumu la serikali ni kutoa pesa, jukumu la watendaji wengine ni kupanga. Ni kwa bahati mbaya sana barabara hii haikuingizwa kwenye mradi wa DMDP. Waziri wa TAMISEMI huko hapa. Kama bilioni 600 zimeenda kwenye wilaya nyingine na miradi tayari imekwisha anza, zile fedha zingine za road fund ambazo zinatolewa na serikali kuu ni lazima sasa zifaniziwe reallocation, ili barabara hii ya kilomita 78 itangazwe kwa ajili ya kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami hata kwa awamu. Ni lazima fedha zingine za road fund ambazo zimepelekwa kwenye maeneo mengine ambayo tayari wamepewa barabara mpaka za mitaa mpaka za kata, zile za serikali kuu zifaniziwe reallocation, ziletwe Kigamboni, ili raha ya kuwa na wilaya mpya kwa wananchi wa Kigamboni waanze kuiona. Na katika miradi mingine ya DMDP itakapokuja, lazima wilaya hii ikiwemo na wilaya mpya ya Ubungo ambayo ninajua nayo haikupata sana, nayo iweze kuwa included katika mradi huu. Ndugu zangu, nazungumza haya kwa sababu maendeleo ni yetu wote sisi. Hakuna watu wa eneo fulani ambao wanastahili kupata maendeleo zaidi kuliko wengine. Sisi wote ni wamoja, na mimi ni kiongozi wenu, ni lazima niyatetee maeneo yote. Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, ninajua sipendi niwapotezee muda wenu mwingi.
Lakini angalau kero kubwa ambazo zimeelezwa na mbunge na zimeelezwa na viongozi ni pamoja na hizo ambazo nimezitaja za barabara, swala la eneo hili la ardhi kuwa chini ya ardhi wakati linatakiwa liwe chini ya manispaa, barabara ya pale daraja la Nyerere nimeshalitolea maelekezo, na kwa mara ya kwanza pia nimewapongeza TBA kwa sababu hili jengo wamemaliza, lakini bado wanadai hela, na lile jengo lingine nalo wamemaliza, bado wanadai hela. Zile hela wanazozidai TAMISEMI mzilipe mara moja, kwa sababu hiyo nayo inaweza ikawa njia ya kuwachelewesha. Na nimpongeze msimamizi wa miradi hii ya TBA, sijui yuko hapa, aliyesimamia majengo haya yupo, ni kijana mmoja mdogo sana. Basi hamna tatizo kama amejificha, lakini message zimfikie kwamba amesimamia kazi nzuri na Mungu amjalie sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.